Hapo mafasirio zaidi dada Divine anapoenda, kwa sababu muda sio rafiki.
Sasa pale ndipo kuna daraja.
Aende moja kwa moja, usifanye historia hapana.
Mimi naenda direct. Mimi nashukuru sana hawa watu wanaounda hivi vitabu vya shule ya Sabato. Napenda mafikara yetu na mawazo yetu yarudie kwa kichwa cha fundisho ambacho kinasema kufanya uaminifu mkuu kwa Kristo.
Patia mama naye amalize yake.
Asante. Hapa walishauri esclave na maître. Mais hapa tumesemea sana sana kwa maître, mais hatukuangalia esclave. Mais hapa nilikuwa nasoma katika kitabu cha Pierre, 1 Pierre chapitre 2 ku verset 18 yenye nasema: "Serviteurs, soyez soumis en toute crainte à vos maîtres, non seulement à ceux qui sont beaux, doux et doux, mais aussi à ceux qui sont d'un caractère difficile." Wanatuambia, wanatupatia conseil na wanasema kama c'est une grâce wakati yenye tunaweza kusupporter ile maaffliction yenye tunapata kwa wale ambao wanatutumikisha. Asante.
Asante, ubarikiwe sana. Mwache dada Divine akuje na ile sous-titre ya watumwa wa Kristo, kwa sababu muda unakwenda kabisa.
Ndiyo, aksanti sana. Nawaza mama ameeleza mengi, kwa maana hapa wanaeleza mardi walieleza gisi maître anaishi na mtumwa. Na Paulo ilionekana kama Paulo katika mazingira yake alikutanana na hii shida na akapana mashauri. Na hii shauri ya Mercredi nasema esclave de Christ. Na hapa wanatafuta kutuonesha kama mazingira ambayo Paulo alipana kwa mashauri ilikuwa mazingira alikutana esclave na maître. Na hapa kumardi walituonesha namna gani esclave alikuwa considéré mwile wakati. Wanaonesha kama maître alikuwa mtu mwenye anaweza hata kuua na esclave wake kama hakumsikia, anaweza kumwelwanye na familia yake, anaweza kumupiga, anaweza kufanya kila kitu. Lakini tukitia contexte yetu ya leo, kwa maana esclavage hatuwezi kuicomprendre, tunaweza kukamata contexte ya boss na mfanyakazi. Na hapa Paulo anapana mashauri akionyesha kama kwa wafanyakazi vile vile inafaa tunaheshimu watu ambao tunaotumikia. Na ni kuwaheshimu, anasema hapa shauri anasema inafaa tunatumika na ukweli na kazi nzuri kama vile tunavyomtumikia Kristo. Wakati unakuwa unatumikia mtu kukazi, mtu yuko superieur kuweye, ni boss yako, inafaa unatumika kazi ya kweli na vile vile unatumika na haki. Na Paulo hapa na pana conseil tano kwa sie watu tunaotumikiana. Anapana conseil ya kwanza, anasema les maîtres sont désignés par Paul comme étant des maîtres d'ici-bas. Wakati unatumikia mtu, kitu ya kwanza unastahili ujua mafikarani mwako kama yule mtu unayemtumikia ni maître wa hapa kudunia. Usimkamate kama vile Mungu, kwa maana kuna wengine wakati wamepata kazi wanaona kama vile ile kazi imekuwa alfa na omega wa maisha yake, na naweza kupana kila kitu kwa ajili ile kazi. Lakini Paulo akapana hapa conseil ya kwanza, anasema ule wakati unavyomtumikia, anapokuwa superieur wako, anapokuwa bosse wako, ndani ya kichwa yako ujue kama ni bosse wa hapa chini ya dunia, lakini bosse wa kweli ni wa mbinguni, na ule ndio tunastahili kumheshimu kushinda mambo yote. Na shauri ya pili akasema, wakati unapotumikia bosse yako, unapomtumikia, unapoogopa, unapomtumikia na haki na hekima, vile vile uifanye kwa Kristo. Na conseil ya tatu anasema que les chrétiens doivent offrir un sacrifice authentique, non pas en tant qu'esclaves de leur maître, mais en tant qu'esclaves de Christ. Wakati unatumika kwa mtu ama unatumikia mtu, kazi yako yote unafaa unajua kama ninaifanyia Mungu sio mwanadamu. Na wakati utajua kama unaifanyia Mungu sio mwanadamu, utaweza kumheshimu mtu unayemtumikia. Na vile vile utakavyomheshimu utatumika kazi gisi anavyokuambia uitumike, kwa maana mule munakuwa humilité na munakuwa vile vile heshima. Wakati sagisi bosi yako anakuambia ufanye kazi fulani, hautamuonesha madharau, unafaa unasikia na unafanya kazi gisi anavyokuambia. Na conseil ya mwisho anasema Paul les invite à rendre un service motivé positivement comme servant comme le, Comme servant le Seigneur, non des hommes. Ni vile vile naendelea onesha kama kazi yetu sisi watu tunaotumikiana tunastahili kutoa kazi kama vile tunatumikia Yesu, haiko kama vile tunatumikia mwanadamu. Na hapa nasema kumwisho le maître, hapa kumwisho anasema l'esclave croyant cependant à un maître qui est attentif à ce que chacun fait de bien et offre une récompense certaine. Na vile vile wale wanaoongoza wasisahau kupana mshahara inaostahili kwa watu wanaowaongoza. Ndio mercredi mwisho pale.
Asante, tunashukuru ile mercredi. Acha tuingie katika Alhamisi na dada Divine ili tuhakikishe kama tunamaliza lesson yetu. Karibuni.
Oui, jeudi nasema maître mais esclave. Hapa Paulo anaendelea kuonesha kama ni mashauri anapana, kwa maana alijikutana katika communauté ambayo anakutana wa maître na wa esclave, na wa esclave walikuwa wanaonelewa sana na wa maître walikuwa wanajiona sana. Na Paulo akapana mashauri ili kila mtu ajisikie anaishi katika mazingira mzuri. Esclave anatumika vizuri na maître vile vile anamuongoza vizuri. Na hapa Paulo akasema esclave alikuwa mtu mwenye alikuwa na sibiri mashida za mingi sana. Na hapa mwandishi anasema mashida mbalimbali zenye esclave alikuwa anapata ilikuwa même abus sexuel, walikuwa wanaweza kumuuzisha, ilikuwa même séparation de leurs proches. Wakati sagisi esclave hataweza kusikia, maître yake alikuwa anaweza kumuua na njala, alikuwa anaweza kumuuzisha kipenda, alikuwa anaweza kumuua. Hapa wanasema memema alikuwa anampatia hata na kazi ya nguvu sana yenye hataweza ili aweze kumutesa. Na hapa Paulo anapana conseil mbili ambayo wa maître wanastahili kufanya kwa kuangalia wale wanaowatumikisha. Na conseil ya kwanza anasema inafaa we mtu unayetumikisha mtu unajua kama nyie wote tunatumikia baba moya na anayekuwa mbinguni. Conseil ya pili yenye Paulo anasema le maître céleste juge tout impartialement. Inafaa wakati unavyotumikisha mtu ujue kama mambo yote unayofanya Mungu atafanya nini, atakuhukumu siku moja. Ni vile vile wakati unatumikisha mtu nyumbani kwako ama unakuwa bosi kukazi, inafaa unawaza eske mambo yenye niko nafanya ni mazuri, na unakumbuka kama Mungu anayehukumu atahesabia hala yote unaofanyia ule mtu unayemtumikisha kunyumba ama katika kazi. Anasema nyingine conseil, anasema inafaa wakati unakuwa maître unajua kichwani mwako kama na weye na yeye nye wote mnamtumikia Mungu moja anayekuwa maître anayekuwa mbinguni. Ninawaza ndio hapa nimemaliza.
Tunashukuru dada Divine na tunashukuru wasikilizaji wapendelevu kwa sababu muda sio rafiki. Lesson imemalizika. Kama kuna swali moja mnaweza kuiuliza ili tuhakikishe tutakutanana tena katika siku ingine. Ndio Bwana Filemon. Mzee litoa marke kwa ndugu Filemon.
Asante kwa neno, na swali yangu inapatikana hapa ku Mercredi ambao kunasema esclave de Christ. Watu wengi wamekuwa wafanyakazi na hata wanapenda watumikie vile vile na Mungu, na kweli wanavitumika, lakini mtu anapopenda amtumikie Mwenyezi Mungu na anamtumikia bose asiyemjua Mwenyezi Mungu, anaweza kufanyaje? Kama vile akimwambia hata siku ya Sabato, kwa sababu mimi nina autorite juu yako, usipime kutoka hapa kwangu, unaacha kazi yangu. Sasa mimi mfanyakazi nitafanya nini?
Asante, swali liko nzuri. Uende direct Bwana Ndina.
Jibu inapatikana katika ile fungu tulilolisoma katika Wakolosai 3 shairi la 22. Nitachukua ya maneno ambayo nilipata mule ndani. Yanasema hivi: tunapofanya kazi na kutumikia watu, tusifanye kwa kama tunatumika kuwapendeza wanadamu. Na ingine ni kujitoa na moyo wetu. Tunafanya kazi tukijua vile kazi inatakikana kufanyika, tunafanya vile, sio kwa kupendeza wanadamu. Tukijua kwamba tuwe tunamwogopa Mungu kwanza. Kama yule tajiri wako, ule bosi wako, hata kuvumilia ukiwa katika njia ya kumpendeza Mungu, Jua hiyo kazi Mungu hakukuruhusu.
Tunashukuru, tolea Mike Treasure ili tuweze tukomesha. Mtatua razi kwa sababu muda sio rafiki.
Katika nchi kunayo sheria, na nafikiria katika nchi hii tunao uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo ni vizuri tunapokuwa na shida na wale ambao ndio matajiri wetu, tuweze kuwajulisha ya kwamba kwa kweli kuna ruhusa na sheria ya nchi inaturuhusu kila mtu anapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Na tena unaona ya kwamba Paulo alikuwa akieleza ya kwamba wakati wale ambao ni matajiri ama mabwana zetu wanapokuwa wamemfahamu Kristo, Paulo aliwaambia ya kwamba wawatendee wale ambao wako chini yao kwa njia nzuri. Ni kumaanisha na sisi tunapomjua Kristo tusiwe watu wa dunia.
Asante, ubarikiwe. Hapa tunatolea kila mtu dakika moja moja tunapokomesha kipindi yetu ya mchana wa leo. Ndugu Pierre,
Ndio, kwa mwisho nilipenda kupana resume kidogo kwa uso wenyewe mimi niliweza kusikia katika somo hili, na ni nyongezo yangu ni kusema kwamba sisi kama vile wazazi haturuhusi kuchokoza watoto wetu. Tena ikiwa kama mtoto amefanya kosa, tunahitajika kumshauria. Si kila kosa inastahili punition, lakini kosa ikikuwa inajirepete pale inafaa tunamkalisha mtoto tumwelezee, na yeye atatupropozia hata pia punition ambayo tunaweza kufanya. Na kwa mwisho sisi kama vile wafanyakazi hatupashi kumaltraiter wafanyakazi wetu na wafanyakazi wetu, ikiwa kama sisi tunakuwa na jinsi ya kuweza kuwa na wale wafanyakazi, sababu maisha inageukaka, sababu tunakuwa na boss ambaye anakuwa mbinguni.
ubarikiwe sana.
Leo anaweza nitia mimi nakuwa boss hapa nikimlipa mtu fulani, na kesho anaweza kunitia mimi nakuwa mfanyakazi wa ule mtu ambaye alikuwa ananitumikia mbele. Asante.
Asante, ubarikiwe Bwana Ndina, neno moja na pale neno moja.
Neno moja la kuongeza ni kwamba mashauri ambayo tumetolewa hapa na Paulo inatuleta tujue kuboresha mahusiano yetu katika familia na katika hali yetu ya kuishi maishani mwetu na watu wengine.
Tunashukuru. Unajua tulikuwa na fundisho la 11 iliyokuwa inasema kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo. Tunashukuru nyinyi wasikilizaji, tunaamini katika muda ingine tutakuwa pamoja na jina la Bwana litaendelea kutukuzwa. Hivi tunafunga na ombi ya dada Divine tunaponyenyekea.
Tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu, unaweka mahali pa kuinuka, mahali pa kuheshimika, kwa kutupe nafasi ya kuchambua, jina lako lipewe sifa. Mfalme wetu, tunamaliza kuchambua maneno tumeongea, utuwezeshe tunaporudia nyumbani iweze kutusaidia tuweze kubadilika na kugeuka. Vile vile tuweze kusaidia wengine katika makundi mbalimbali, hata ndani ya manyumba zetu, hata kwenye kunakuwa makazi zetu, tuweze kuwaonya na tuweze kushika mafundisho yaweze kutusaidia ndani ya maisha yetu ya kwenda mbinguni. Kwa na kila mmoja wetu tunaomba hivi kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Amena, mubarikiwe nyote.
Mtazamaji, na kukaribisha kuungana nasi katika YouTube channel hii ya Kanisa la Waadventista wa Siku ya Sabato ya Himbi tokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi kama Kanisa la Waadventista wa Siku ya Sabato mjini Goma, Kanisa la Himbi, tumeanza mtindo wa kuwa tukikutana hapa kila siku katika programu za ibada pamoja na programu zingine ambazo zinakuleta karibu na Yesu. Kwa hiyo utakuwa ukifuata kila siku lesoni ya shule ya Sabato, kila lesoni ya siku utakuwa ukiipata, kwa sababu tumejiandaa ili usikose chakula cha roho katika wiki nzima, ili tukutane sasa siku ya Sabato katika mkutano wa siku ya Sabato. Na kukaribisha usikosee kutukuta hapa, na nyimbo mbalimbali zitakubariki, maombezi mbalimbali yatakubariki. Najua ya kwamba utabarikiwa. Kwa hiyo tukutane katika programu ya siku ya Sabato. Barikiwe.